Bana, mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Mitaa ina story nyingi sana, ila boda boda ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake. Aza chi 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 boda boda chi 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 boda boda. Bana, inakuwaje? Popri papri papa. Bana, mtaani sasa hivi ni pindi la boda boda. Tupo Ubungo Maziwa, sehemu ambayo leo tumeamua kuja kukiwasha hapa timu nzima ya boda boda. Bwana, ni kipindi fulani kimepita hivi bila kuliona pindi lako, lakini tumerudi tena. Na and by the way, tunaenda kufanya maunyama ambayo tushazoea kufanya kitambo hiyo hapo. Na kitu ambacho takiwa kujua, tumerudi katika namna ya utofauti sana. Yani una enjoy, unaburudika, afu inakuwa kizazi sana, au sio? Sasa leo Ubungo Maziwa tunaenda kukionyesha kile ambacho watu wengi wamekimisi sana. Wewe kama mpenzi mtazamaji wa Manara TV, endelea kuwa nasi, utaenjoy, halafu itakuwa unyamwezi sana. Mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ukipenda pia unaweza kuniita taya mtaa, au sio? Kila kona, kila chocho tunaenda kuiangaza mitaa. Mnyama mkali nyuma ya kamera, Hanya Thate anasimamia mzigo huu hapa, au sio? Tuondoke. Na kama ambavyo nimeshakwambia, leo tupo Ubungo Maziwa kwa ajili ya kupiga story na washikaji ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Na hapa ambavyo unaniona ndio naelekea kwa washikaji, au sio? Nipo na mwanangu hapa ambaye nimekutana naye kwa mara kwa inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Unyama ni mwingi.
Shwari.
Mbona kama kuna namna hivi leo hujapata abiria?
Mwanangu saizi unajua hali yenyewe kwanza. Hali ngumu sana mwanangu. Tunasubiria abiria saizi hapa.
Au sio? Bwana, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Emmanuel Shija.
Emmanuel Shija. Mtu wa wapi?
Yani wewe ni Mnyamwezi, Shinyanga hiyo.
Bana, safi sana. Bana, naona ulikuwa umetulia, lakini kitu ambacho tunataka kukifahamu kwa sasa hivi, nataka kujua bodaboda umeanza mwaka gani?
Ni kitambo. Nataka kuzeekea kwenye bodaboda, maisha magumu.
Ilikuwa kama mwaka gani hivi?
Na miaka kama 10 saizi.
10. Au sio? Bana, nataka pia kujua kwa sababu mpaka umekuja kufanya bodaboda kuna mtu ambaye amekuconnect. Ilikuwaje mpaka ukawa bodaboda?
Ajira hamna.
Nani ambaye alikuunganisha kwamba kuna mchongo wa bodaboda akakushtua mkaja?
Sio michongo. Wewe mwanaume unapambana wewe mwenyewe tu unapata michongo.
Ulipataje sasa?
Nini pikipiki? Nilinunua.
Ulinunua mwenyewe, kwa hiyo ni ya kwako?
Ni ya kwangu.
Kabla hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Za mitaani tu, unajua tena ujenzi nini na nini, mara ulinzi nini. Ndio hivyo.
Kwa ambacho kimekusukuma haswa mpaka ukawa bodaboda, yani unajua kuna kazi nyingi lakini kwa nini umechagua hii?
Nilichagua kulingana, sikulingana na ajira hamna. Niliona tu bora niingie kwa sababu tayari nilipita mambo ya garage na kuendesha najua. Nikaona sasa bora tu nitafute bodaboda niingie road. Huwezi ukakaa nyumbani tu.
Uhakika hapo.
Uhakika mwanangu.
Au sio? Bana fresh. Kwa
Fresh. Njoo dada twende, njoo mama twende.
unaona katikati ya interview napata abiria.
Karibu.
Sasa
Asa wewe nipishe kwanza mwanangu. Hapa tunatafuta hela mwanangu.
oa.
Pishe. Karibu dada. Karibu mama. Tulia bana, tulia bana.
Oa, ngoja. Subiri ngoja.
Oya, yani mwanangu asinizingue, nitakuzingua kweli. Mimi hapa na shida na hela.
Za mwana.
Hapa na shida na hela. Huyu mgogo, huyu hawa wagogo wameshapo. I said, wewe panda mama hapa. Panda mama. Panda mama tuondoke. I said, wewe mgogo, I said, ndugu yangu wewe, nitakutia makofi mwanangu.
Taratibu jamani.
Mimi hapa kuanzia hapa saa 5 siyapakia hapa.
Oa, subiri. Oa, ngoja, rudi.
Ngoja nataka nimpeleke huyu mama unajua.
Njoo kwanza.
Nataka nimpeleke huyu mama. Tulia wewe, tulia wewe.
Oa, ilikuwa za mwana.
Tulia. Ilikuwa hii ni zamu yangu.
Sasa fanya interview mzee.
Yani kwa hali hizo hamna za interview. Interview imeshaishia hapo hapo.
Oa shekhe, oa njoo mwanangu mchukue abiria.
Mimi kuanzia saa 5 sijapakia. Mama, panda mama hapa hapa. Kwanza huyo kwanza achana naye kwanza huyo. Wewe mimi ndo zamu yangu hii. Hapa ondoki mtu hapa.
Mama vipi? Unaenda na huyo?
Ndamng'oa meno, huyu ndamng'oa meno.
Ngoja mama achague. Mama unaenda nani?
Naenda na huyu hapa.
Na huyo.
Anaenda na mimi.
Oh, umekubali?
Wewe unataka kubebwa na
Acha tu aende, shida nyingi, shida nyingi, acha aende, shida nyingi. Wewe unaharibu hizo kipindi, acha waende, shida nyingi. Poa.
wewe. Wewe mama, panda mama tuondoke hapa. Achana na huyu.
Poa bana, nye fresh.
Hamna noma ndugu yangu. Ngoja sisi tuondoke. Panda mama, panda mama.
Bwana ndio hivyo, tumeshapata majanga katikati ya kipindi. Inabidi tutafute mtu mwingine hapa. Aza mwanangu.
Jamaa mtu namba moja.
Aza mwanangu ushafanya mambo mengi. Tunafanyaje sasa? Interview yenyewe hata hatujafanya.
Sasa yeye ana shida nyingi bwana, kaamua. Yeye kaamua ana shida nyingi.
Aza mwanangu kweli umeshindwa kupambana. Kwani ilikuwa zamu yake, ilikuwa zamu yako?
Ilikuwa zamu yake, lakini sikuwa anafanya interview bwana. Kaondoka.
Kwa muda mwingine zamu zinakuwaje hapa?
Wa kwanza ndo anayepakia.
Sasa wewe mbona ulimwingilia mwenzako?
Yes, kwa na jambo lake kwa anafanya interview au?
Kwa hiyo hakika lakini fresh.
Uhakika fresh.
Magombano na kuaga mengi.
Kawaida yetu.
Hebu kaa kwanza mwanangu. Kaa kwenye chombo kwanza hapa. Tumalizie jambo letu, mbona hatujamaliza?
Yule ana tamaa sana. Ana tamaa sana, kaona buku kubwa.
Unyama ni mwingi bwana.
Unyama ni mwingi baba.
Unaitwa nani?
Bana mimi naitwa Isaac Hamisi Lembele.
Mbele. Wapi?
Dodoma.
Dodoma. Dodoma huku ni Dar, ulikuja mwaka gani?
Au da nadhani kitu kama 2009.
2009. Ulikuja kwa ajili ya mishe gani?
Nilikuja kwa ajili ya mishe nyingi. Tunajua mwanaume huwezi kuchagua mishe, lakini nilianza kutulia dukani. Nilipiga kazi dukani. Mambo yakawa mengi. Ndio hivyo mambo mengine yakaendelea kufunguka.
Sasa tunataka kujua mwanangu, mpaka umekuja hapa kuna harakati nyingi, lakini kwa nini ilikuwa bodaboda? Ilikuwaje mpaka ukawa bodaboda?
Yaani ni vipengele tu tumepita kwenye mengi, lakini kwenye bodaboda ni yaani ni ile kuangalia kwamba haiwezekani kupata ajira ile ya moja kwa moja, na zile zinazopatikana haziwezi zikanilipa kama vile ninavyotaka. Kwa hiyo nikaangalia kazi ambayo itanipa uhuru wa hapa na pale, nikaona kuwa inawezekana kwenye bodaboda nitapata kipato na pia nitakuwa na kazi ambayo iko huru na kazi ambayo naimudu mimi na naizingatia mimi mwenyewe.
Alikushawishi nani huko? Yaani ambaye amekupa mchongo, mwanangu fanya bodaboda?
Ni baadhi ya marafiki, tuna marafiki tunapiga nao story sana sana, tunajua na vipato vyetu. Mtu anakuambia bwana, unajua kwenye kazi zetu tunapata hivi na hivi huku na kule. Basi unaona kwamba mbona mimi mwenyewe haya mahitaji nayo na hii kazi mbona naiweza. Basi nikaingia kwenye kutaka kujua zaidi, nikajifunza, nikajitahidi vizuri kufahamu sheria na mambo mengine yakaendelea.
Au sio? Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umesikia mshikaji hapo alikuwa zake Dodoma, lakini akaingia Dizimu hapa kwa ajili ya harakati. Kashapita kwenye maduka na harakati nyingine ambazo alikuwa anafanya, lakini mwisho wa siku akaamua kuchagua kufanya kazi ya bodaboda. Lakini ukimwangalia kwa undani atakwambia kwamba huku kuna kipato ambacho kinakidhi mahitaji yake. Bwana, ndio kwanza tunaanza pindi la bodaboda. Usiondoke. Varangati, kama unagundua hapo ndio mshikaji nini, ndio changamoto zenyewe hizo ambazo zimemalizika. Bwana, ilikuwa ni segment ya starter. Stay tuned, tunaenda kwenye segment ambayo inafuata. Rap. Bwana, bado tupo Ubungo Maziwa hapa, tunaendelea kupiga story na washikaji ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Kama ambavyo unaona hapa, gang ni gang, harakati zinaendelea. Sio kama ni bodaboda tu, lakini kuna muda mwingine mna refresh kama ambavyo wanafanya hapa. Mchezo unaendelea, lakini washikaji wengine bado wakiwa wanaendelea kusubiria abiria. Nipo na mwenetu wewe, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Baridi.
Mbona kinyonge?
Leo kidogo hapa eleweki, si unajua.
Au abiria hujapata?
Upepo, upepo, upepo.
Wanakuita nani wewe?
Ni wananiita Santana Tojo.
Santana Tojo.
Ehe.
Unyama ni mwingi. Wewe inakuwaje bro?
Poa baridi mdogo.
Kizazi?
Show.
Show show.
Show ba mdogo.
Naona umepiga namna fulani hivi.
Baba yangu sinaelewa.
Inaitwaje hiyo?
Baba hii hapa da.
Oa kizazi.
Oya show kali mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Oya sana mwanangu.
Au sio?
Kitu.
Naona leo mambo yanaenda kabisa.
Alo mwanangu kibishi.
Au sio? Yes, lakini pia nipo na washikaji wengine wapo kidogo kwenye shughuli hapo, ngoja tu tuangalie inakuwaje. Sasa tunachokifanya sasa hivi tunataka tujue changamoto ambazo wanakutana nazo kuanzia kijiweni, wakiwa barabarani huko, lakini hata katika majukumu yao ya kila siku majumbani na sehemu nyingine. Tukianza na mwenetu hapa. Oa, katika kazi yako ya bodaboda nataka nijue kwanza tukio gani ambalo wewe binafsi huwezi kulisahau toka uanze kazi ya bodaboda?
Tukio ambalo mimi siwezi kulisahau mimi binafsi. Siku moja nimembeba mtu, nimempeleka Kibaha.
Kibaha hiyo.
Kibaha. Nimemtoa Kibaha nikampeleka Kariakoo. Na ni mtu mzima. Nimempeleka Kariakoo, bado kama vile nilikuwa ni siku nzima nimzungushe yule jamaa.
Kutoka Kibaha mpaka Kariakoo.
Kariakoo, nikamtoa Kariakoo, ikapigwa simu huko Mikocheni. Yaani ilikuwa kama vile ndio siku yangu ile. Yaani kama ndio sitoisahau. Jamaa namfikisha Mikocheni, nimekaa, ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa jioni.
Huyu Jamaa alikuwa na harakati gani? Yaani hela yako kwanza alikupa fresh?
Hapana, hakunipa hela yangu kwa sababu nilimwamini mazingira jinsi alivyokuwa, na mimi nikajitosa ngoja nimsaidie kwa sababu alikuwa matatizo yake binafsi, vile vile alikuwa anaonekana kama hawezi kuwa na shida. Lakini baada ya kunitembeza kutwa nzima siku ile bana, nilitoka kapa. Yule abiria mpaka leo natamani kama ananisikia alipo, ananiona bana, langu mimi naitaka.
Mlikubaliana shilingi ngapi kwanza?
Bana, kwa msaada uliokuwepo, yeye alisema atanipa chochote. Nikamwambia hata 20,000, akasema vyovyote, alisema atanipa hela yoyote yeye atakayotaka, tufanikishe malengo yake tu.
Utakaotaja.
Bana, ile siku ile rafiki yangu mimi niliingia mchomo.
Mwisho sasa ilikuwaje mpaka ukamwachia yani? Kwa sababu najua hapo ni kuliamsha kabisa.
Tumefika pale Kawe kwa Mwamposa. Kama unavyojua tena pale watu wanakuwa wengi. Bana, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Mimi namsikiliza tu bado. Nasikiliza mahubiri, namsikiliza na yeye. Kaingia
Shehe wawili tena katu.
kwa Mwamposa kwa Kawe pale, tunatoka zetu Mikocheni tunafika pale sasa. Changanyikeni. Na mimi kwa sababu kwa nishakwambia nishamwamini mtu mzima yule, nikasema hawezi kuwa na shida.
Nzima dawa.
Bana, huwezi kuamini pale tulipopotezana, mimi mwenyewe sikumbuki ilikuwaje. Ndio mpaka leo hii kwa Mwamposa.
Kwa hata mia mwanangu hujanusa.
Namba zake za simu nilikuwa nazo na nyenyewe kazima. Yaani rafiki yangu ndo kama hivi, Mr. Sahau siku ile jamaa yuko kunizungusha kutwa nzima. Alafu na pikipiki yenyewe kama unavyojua za hesabu hizi. Ndio.
Kwa hiyo siku hesabu ikaenda ovyo kabisa.
Kuweka kwenda vizuri kabisa kwangu. Ndo changamoto kwenye kazi zangu rafiki yangu.
Bwana pole sana, pole sana. Kwa hiyo leo ukikutana naye vipi sasa? Kizazi au unamwamshia?
Mimi sina baya na yeye, ila isipokuwa kama atatokea akaniona kama ananishuhudia popote, hata kama atanikumbuka, basi wana yeye yule mshikaji nilimtembeza siku ile kutwa nzima mpaka jioni kuanzia alfajiri, basi ngoja mimi nikampoze hata chochote kile, mimi sina baya na yeye.
Fresh mwanangu, pole sana. Ila ndio changamoto zetu zenyewe. Bwana, harakati ni hoji kabisa, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi mjomba.
Bwana, unavyoonekana wewe ulishakuwa bodaboda wa mtu. Yaani unajua wale na bodaboda wangu sehemu fulani hivi.
Ya baba hiyo tena wa kutosha.
Au sio?
Baba.
Sasa nataka uniambie ulishakuwa bodaboda wa mtu afu kumbe yule bodaboda wako ni mke wa mtu.
Hiyo wapo. Si unajua wadada wengi wanapenda kitonga nini. Hiyo ipo.
Changamoto ya kuwa bodaboda wa mtu kama vile mke wa mtu, yani ni bodaboda wako. Yaani dakika moja njoo fulani unichukue. Hujawahi kushtukiwa na jamaa hivi?
Kustukiwa ile nanili. Yes, anamwaminisha kwamba yule ni bodaboda wangu. Sa bodaboda we mwenyewe umzingatie waifu. Anakuja kwangu wa Badobuku, mimi naitwa Badobuku.
Bado buku.
Ndio jina langu, naitwa Badobuku.
Hiyo yani ipoje hiyo?
Baba hiyo ndio jina langu.
Yaani bado buku umepewa na huyu au ndo la kwako lenyewe?
Ndio jina langu mimi, yani Badobuku.
Bado buku.
Ya man.
Ehe.
Sasa unakuta umzingatie. Anakuja Badobuku, mimi sielewi.
Hebu ngoja kwanza subiri. Hiyo bado buku imetoka wapi?
Baba si kama Jacobo tu unaitwa Jacobo, mimi ndo Badobuku ndo jina langu mjomba.
Wewe ndio ulilopewa hilo na wazazi.
Ndio.
Wanangu. Bado buku, sio bado jero, bado buku. Tuendelee mwanangu.
Unakuta sasa umzingatie, anakuja Badobuku, mimi sielewi. Siku ya kwanza nitamvumilia fresh. Mazingira sasa si unajua tena mtoto wa kike. Oh, Badobuku.
Bana pele pele bili pele bili huku.
Imeenda imeenda imeenda, leo haelewi, kesho haelewi. Naambia mama sasa sikiliza, si unajua naweka mafuta huko. Badobuku na wewe unakuwa kama hujui kuhudumia. Naambia, mama mimi nahudumia wewe mke wa mtu, nitahudumiaje? Kajilengesha, unafanyaje sasa?
Unachapa.
Hizo baba tunazifanya sana hizo.
Ah!
Bodaboda wengi tunatumika kinyama, yani asikwambie mtu.
Oh. Ah!
Bodaboda tunatumika kinyama, yani tunachoma, kunaitwa kuchoma. Tunachoma sana ngili, wanaita kuchoma ngili.
Kuchoma ngili yani vipi?
Kuchoma ngili yani ile amekuja hapo umembeba umempeleka Kariakoo free mjomba.
Kizazi kwa kuwa tu ni demu.
Baba, sasa kuna kitu unataka mjomba.
Kwa maana angekuwa mwanaume mwenzako ungefanya hivyo?
Sasa utafanya hivyo mwanaume tena mjomba?
Basi msaada.
Msaada sio kwa mtoto wa kike.
Kimwana
Watoto wa kike tumeambiwa kwamba tuwatunze. Sasa anapokuja aelewi yule ni mtoto wa kike.
Akamsutunuli hizo.
Kuna siku anaweza mjomba wewe acha tu.
Hebu ni ushe kupata bodaboda wako fulani hapo mke wa mtu kama enjoy kiasi kwamba yani kama ulikuwa na Amina pembeni ukamsahau.
Sema zile tabia hizo mimi naangalia hela. Ila tunachoma sana.
Ya, bwana sio poa mtazamaji wa Manara TV.
Ndugu wake Dangote, unyama ni mwingi. Ah, wewe sio poa. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umeona, wasikaji vibe ni jingi sana kutoka hapa Ubungo Maziwa. Stories zilikuwa mingi sana na hii ndio ilikuwa segment ya dashboard. Tunazijua zile changamoto ambazo wanakutana nazo washikaji. Kama ambavyo umesikia, changamoto ni mingi lakini pia wanajitahidi sana kupambana nazo. Bwana, leo ni leo, anaosema kesho muongo. Unasikia kivumbi leo. Ah, basi inatosha. Twende tukaangalie side mirror. Bana, kama ambavyo unaona mazingira bado ni oji kabisa. Tumeshamaliza kuna segment ambazo zimepita. Tunaenda kupiga segment nyingine, side mirror, kwa ajili ya kujua zile story ambazo washikaji wameamua kuziepukana nazo kutokana na mazingira ya kuacha kazi ya bodaboda na kufanya kazi nyingine. Nipo na mwanangu hapa. Oi.
Oya niambie.
Unyama.
Unyama mwingi.
Harakati kula nzito mwanangu.
Kama tunaendelea.
Unaona umepaki kwenye jombo.
Ya, niko na bajaji hapa.
Bajaji.
Ya, bajaji.
Bana, nataka kujua kwanza jina lako nani? Maana kuna uchangamfu hivi.
Mimi bwana naitwa Geoffrey Mgunda, lakini kwa jina lingine wananiita Mtoto Singuo.
Ah, Geoffrey. Ah, mtoto singua.
Ukipenda niite Ebeneza, mtumishi wa Bwana.
Ebeneza. Mtumishi wa Bwana. Mtumishi imekujaje hiyo?
Ya, mtumishi, unajua mimi mwanzo kabisa kwenye bajaji yangu niliandika Ebeneza wakati na park stand ya mkoa kabla haijavunjwa.
Ebeneza.
Kwa hiyo alikuwa ananiita Ebeneza Ebeneza, lakini pikipiki yangu ilikuwa inaitwa Mtoto Singuo. Na ndio nimeipiga chata hapo.
Ah. Oi. Mtoto si nguo.
Mtoto Singuo.
Eh bwana, unyama ni mwingi. Sasa mtoto si nguo yani vipi yani?
Unajua wale nyinyi sasa hivi wa miaka hii sasa hivi, lakini miaka ya nyuma huwa kuna mwimbo wa Kenya unaitwa mtoto Singuo, utaomba mtu. Manake story ndefu.
Kwa kifupi tu yani.
Yaani mtoto si nguo, maana yake thamani ya mtoto ni kubwa zaidi kuliko ni nguo, unaweza ukaichoka ukaitupa. Lakini mtoto unamlea, baadaye mnakuja kukutana, mnakuwa wote wazee, bado anakuwa na thamani ile ile imekuwa.
Mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne sasa hivi. Yeah.
Watoto wadogo wananiita baba. Sasa na wewe utakuwa baba wa pili.
Mimi ndio baba wa pili.
Mimi watoto wadogo wananiita baba, ila ni watoto wadogo wanakuita baba.
Wanaita baba.
Sema wa.
Wa.
Sasa mwanangu, nimepiga story na washikaji.
Naam. Yeah.
Wameniambia kwamba sasa hivi una jombo, lakini wakatoa ushahidi kwamba na wewe ulikuwa bodaboda.
Yeah.
Sasa kabla ya kuja huko, kitu gani ambacho kimekuswitch hapo kuachana na kazi ya bodaboda kuja huko?
Ya, mimi nilishawishiwa kipindi kile bajaji zinaingia, nilikuwa na bodaboda, lakini baadaye zamani nilikuwa na bodaboda zamani zilikuwa zile ambazo ni Skymark,
Nani Making Lion yale.
Sanology, Making Lion. Sasa watu wakahama wakaingia kwenye boxer. Sasa na mimi nikaangalia boxer sasa tena, jamaa akaniambia bwana kuna bajaji hapa. Kama vipi ingia mkataba. Nikamwambia fresh. Akanigia bajaji hizi mbili. Bwana tafuta na mtu mwingine uingie kwenye bajaji. Mimi nilikuwa sijui kuendesha bajaji, lakini nikafikiria yani bi mkubwa mmoja hivi sasa hivi hayupo, corona, si unajua mambo ya corona tena.
Alikupa huo mchongo yani alikuwa ni mwanao? Ah, okay. Da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hayupo. Ndio.
Hiyo kwa kweli ndo nasema roho bwana amefanyaje?
Bwana ametwaa, bwana jina bwana lizimie. Maneno. Naam.
Sasa mwanangu, nataka kujua kwanza, ukilinganisha kipato ulichokuwa unapata kwenye bodaboda na huku.
Ya kipato cha bodaboda kilikuwa ni kidogo, sio sana. Sababu bajaji kidogo, unajua bajaji inapakia watu watatu na unaweza kufanya kama daladala. Bodaboda kufanya daladala ni ngumu. Unajua kumshawishi mtu apande bodaboda ni kwamba labda uwe na kijiwe ambacho kama hivi unavyoona watu wana kijiwe, watu wanashuka, lazima achukue bodaboda anaenda karibu hapo. Na bajaji unaweza kupakia mpaka mizigo ya watu, parcels nini. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kupakia parcel zile ukaitwa, ukaenda mbali, ukachukua, ukapeleka watu mbali. Watu wengi wanaogopa kupanda bodaboda, lakini bajaji mtu haogopi. Anajua mimi niko safe kama kwenye taxi. Yeah. Kwa hiyo unawakamata wale wakiangalia, jamaa huyu mzee bwana atatupeleka fresh. Nakamata nachukua, wengine wanachukua namba za simu wanapiga kabisa, nakuja bwana 1 2 3. Kwa hiyo unakutana nao.
Mambo yanakuwa fresh.
Mambo yanakuwa fresh. Sasa bodaboda mpaka kupiga simu kuwa na oda zile za kawaida zile ndogo ndogo sana. Kibajaji kidogo hata ukishindwa hiyo maana unaweza kupakia hata ile bea bea, wanasema bea bea.
Bea bea. Watoto wadogo.
Wanasema bea bea. Lakini ile kwenye bodaboda huwezi kufanya bea bea. Sisi tunafanya kazi hiyo. Kwa mfano umeona umechoka kijioni umechoka, wewe nikapakie pale kwenda Mbezi. Bukujelo bukujelo. Kwa hiyo unapiga mahesabu yangu, nikienda nikirudi na mmoja au wawili, nimeweka mafuta, nimefanya nini, mwisho wa siku mzigo ule ule. Mapema tu kizazi kimekubali.
Kizazi. Bwana fresh sana, shukrani sana, unyama ni mwingi. Yes, bwana tulikuwa tunapiga pia story na mshikaji hapa ambaye yeye mwanzoni alikuwa anafanya bodaboda lakini akaona bwana Kipato kidogo, mambo ni mengi, akapata ushawishi kutoka kwa bi mkubwa, lakini sasa hivi yupo na jombo yake kama ambavyo unaiona jombo fulani hivi ambao ni kizazi sana, endelea kula matunda alafu inakuwa fresh. Sasa kwa kumalizia tu, pindi linaelekea mwisho mwisho, tunaenda kufanya unyama, ukatili kwenye kipi ni kipi, au sio? Moja ni mbili, mbili ni tatu, tutaenda kujua hapa. Twenzetu tukapige story na utajua mengi sana. Yeah. Wanasema Ubungo maziwa. Hiyo maziwa sijui imetoka wapi, nitakuhadisia siku nyingine, lakini kitu ambacho nataka kujua ni kwamba bado tunaendelea, tuna bang tuna bang, na hii ni Kipi ni Kipi kutoka mtaani kwako. Nipo sehemu hivi hapa, tunataka kujua, tunachangamsha bongo kidogo, au sio? Nipo sehemu ya kuuza matunda. Dada, chungwa shilingi ngapi?
Shilingi 100.
100.
Eh.
Kwa mfano mimi nikija na 10,000 nikanunua machungwa 6. Sawa? Nikasema baadaye nitakuja kuchukua 300, itabidi unirudishie shilingi ngapi?
What? Ukija na shilingi ngapi?
Nikija na 10,000 nimenunua machungwa 6 nikakwambia baadaye nitakuja kuchukua 300, mimi utanirudishia shilingi ngapi muda huo?
Ah, nitakurudishia. Hebu lipiti kwanza.
Sasa ngoja tuliza kichwa. Yaani nimekuja na 10,000, nimechukua machungwa 6.
Ehe. Ehe.
Nikakwambia mimi nitakuja kuchukua 300 baadaye, mimi itabidi unipe shilingi ngapi chenchi yangu?
Ah, chenji yako nitabidi nikurudishie 7,100, 7,000, 9,100.
7,200. 9,000 tena.
Tumekuja na 10,000.
10,000 10 mbili.
10,000 10 mbili.
Yaani kama naomba chenji.
Ah, umekuja unaomba change. Umekuja na 10,000.
Nikachukua machungwa 6 alafu nikamwambia 5 nakuja kuchukua kama baadaye hivi.
Umechukua. Ah, baadaye inabidi nikurudishie change yako ni
7,600 bwana.
7,600.
Yaani kama wewe ngapi sasa?
Ah, no. Kumbe ninachanganya, sijaelewa.
Ila mimi.
Umekuja na 10,000 alafu umechukua machungwa 6 ambayo sawasawa na 600.
Machungwa 6. Yaani gani mmoja kwani machungwa shilingi ngapi ngapi?
Machungwa chungwa moja 100.
Ah, 100. Basi tufanye kama ni machungwa 100, mimi baadaye nakuja kuchukua 900.
Eh, ya
Kwa hiyo shilingi ngapi?
900. Ukija machungwa umenipa 10,000, baadaye unakuja kuchukua,
Nakuja kuchukua 900, 600 alafu machungwa 6 mimi nimechukua.
umechukua machungwa 6, umenipa 10,000, baadaye unakuja kuchukua shilingi ngapi?
900 au 600?
900 au 600
Au zote mbili, yani nitachukua 600 moja afu na 900 nyingine pembeni.
na 900 nyingine pembeni. Hapo hesabu yangu itakuwa ni shilingi ngapi? 900 nyingine.
Kivumbi leo.
Ah, wewe unaichanganya bwana. Ah.
Sasa nakuja na nini? Kwa mtu anaweza kaja kukuibia hapa.
Yaani umenipa, hawezi kuniibia.
Hata wewe bi nimekuambia nachukua machungwa 6 hapo wewe bado change yangu unataka kunirudishia.
Ah, umechukua machungwa 6, umenipa 10,000. Chenji yako inakuwa ni shilingi ngapi ujue?
Naacha 600 na 900 zote kwa pembeni. Yaani 600 yake kivyake, 900 kivyake.
Kwa sababu ukichukua machungwa 6 ukanipa 10,000, chenji yako inakuwa ni 9,400.
Ndio. Alafu nikiacha 600 moja na 900 moja baadaye mimi nitakuja kuchukua shilingi ngapi?
Ukiacha utakuja kutoa
Oh.
hapo, naichanganya. Yaani hapo mnaichanganya.
Basi tuseme 8,200.
Eh?
8,200 kwa sababu 600 ukijumlisha na 900 ni 1,400. Ukichukua 600 unachukua 600 alafu unapata 8,600.
1,400.
Kati ya 10,000 kwa sababu machungwa 6
8,600. Eh, kati ya machungwa 6 ukichukua na shilingi ngapi?
na 600 na 900 alafu machungwa matatu naacha
Alafu ukajumlisha na shilingi ngapi? 900 kujumlisha 6 shi 1,500.
1,400.
900 kujumlisha 600.
100 400.
900 kujumlisha 400 sawa sawa na 1,400.
Kwa jumla mimi ndio utanirudisha shilingi ngapi ili tufunge sasa maana
Ya. Ili tufunge hesabu, yaani ndio umechukua machungwa 6,
Si machungwa 6 900 600 alafu kizazi.
900 600 na 10,000.
Na 10,000.
Ah,
Kivumbi.
chemsha bongo.
Oh, nipo na ndugu yangu hapa mteja, wewe inakuaje bro?
Ya safi kwema.
Unyama?
Ya mnyama mwingi.
Bwana sasa nataka kujua jina lako.
Ya mimi kwa majina naitwa Siaone Likombe.
Sasa sikia mwanangu, wanasayansi wa Marekani jana wametangaza kwamba katika taasisi zao zote wamefanya uchunguzi, wamegundua tekniki ambayo binadamu unaweza kuoga bila kutumia maji. Hiyo tekniki ikifika Bongo, wewe kwako utaipokeaje?
Kimsingi nitaipokea vizuri. Japo siku za kwanza kidogo utakuwa na shida kwa sababu ni kitu kigeni kile. Lakini kama ikija atapokea vizuri.
Oh yeah, utazoea zoea nini?
Utazoea, itakuwa kawaida. Sasa sija
Kwa mfano sasa ukiambiwa uoge kwa siku utaoga mara ngapi?
hiyo kitu.
Maana maji labda muda mwingine kwa baridi nini?
Itapata principle kwa sababu principle kwa binadamu maana yake lazima uoge mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku.
Asubuhi, mchana, jioni.
Unafanya hivyo?
Ya, nafanya hivyo. Ya. Labda wakati mwingine labda mazingira tu ya kazi.
Sasa sawa, kwa mfano cha kawaida wametoa maji, wewe unahisi mtakuwa mnaogea nini kitaalamu?
Ya. Labda kunaweza kawa kuna kimiminika kingine ambayo apart from maji ambayo kimsingi hayatakuwa na madhara kwa binadamu.
Kama nini?
Yeah. Sasa kusema kama nini maana yake sasa hiyo ni issue nyingine maana sababu mimi sio mkemia, lakini wakemia wanajua. Kwa mfano
Wamesema sasa binadamu utakuwa unatumia mchanga.
mchanga, mchanga sasa hiyo sidhani.
Sasa tutakuwa tunataka
Sasa mchanga utakuwa unatakata tena hapo. Sasa basi utakuwa unajitia mavumbi tu.
sisi umetengenezwa kitaalamu.
Japo ukija kwenye imani za kidini pia kwamba mchanga pia wakati mwingine unaweza kutumia kwa ajili ya kujitoharisha. Kwa mfano kama Waislamu na nini.
Wewe kwa mfano ingekuwa mchanga wewe unaweza kuoga mara tatu kwa siku.
Oh, sasa hiyo sasa ni kashikashi. Kama itakuwa inafanya kazi kama ile ya maji, maana haina shida, unaweza kufanya hivyo.
Wewe kwani mchanga si unajua sha?
Unajua? Sasa kwa huo mchanga ambao unaozungumzia ni mchanga mwingine, sio huo ambao sisi tunaufahamu.
Kwa siku mara tatu.
So sababu kwamba wanasa kuna vitu labda watakuwa wamevifanya.
Wa kitaalamu.
Probably labda ni mchanga ambao kwamba utakuwa na unyevu unyevu kiasi kwamba ukipaka basi unapata
Mchanga fulani wana unyevu unyevu.
kama uko beach fulani yani labda kitu kama hivyo yani. Lakini ni teknolojia kidogo ni ajabu kwa tamaduni zetu. Sababu sisi kitamaduni maana yake tumeshazoea tangu enzi za mababu na mababu kwamba maji ndio kila kitu. Sasa hivyo vitu vingine of course kwamba siwezi kushangaa sana kutokana na mabadiliko ya sasa ya teknolojia, lakini kimsingi kwamba lazima tukubali kwamba kama Watanzania tuna tamaduni zetu, kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa ni kigeni kidogo.
Kwa kawaida binadamu tunapumua kwa kutumia oxygen. Lakini wanasayansi wameongeza pia na Microsoft Word. Kwa mfano Microsoft Word inabidi ziwe ngapi upumue katika hali ya kawaida?
Kwa nachoelewa mimi Microsoft Word hiyo ni program ambayo ni moja ya package katika Microsoft Office. Kwa hiyo ni program ambayo inatumika kwa ajili ya mambo ya kuandika mabarua na nini, lakini sio kwamba program.
Kwani program ni?
Program ni kitu chochote ambacho kinakuwa support na computer ambacho kinaweza karani function fulani. Kwa mfano ukizungumza mambo ya kuandika na nini. Kwa hiyo Microsoft Word hiyo ni moja ya package katika Microsoft Office ambayo inatumika kwa ajili ya mambo ya typing.
Oh, yo, umetisha sana mwanangu. Oh, dada, hebu mpe chungwa kwanza huyo hapo. Ameenjoy, mambo ni mengi sana. Yes. Bwana mtazamaji wa Manara TV, jamaa amepiga yake, dada amepiga yake, utaniambia umeikubali ipi, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Tulikuwa hapa panaitwa Ubungo Maziwa, sehemu fulani hivi, upepo ni mwingi, magari yanapita, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Mimi naitwa janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taya mtaa. Tunaangaza kila kona, kila mtaa, kila chocho, sisi tunapita huko, alafu inakuwa kizazi. Kama bongo yako ilikuwa hivi afu enjoy, fuatilia pindi la bodaboda kila Jumatano saa 2:30 usiku ndani ya Manara TV, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Nyuma ya kamera yupo mnyama mkali wanamuita Hanya 30, Big Bone Big Bar, au sio? Tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu. What's up? Bana, mimi naitwa janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina story nyingi sana, ila boda boda ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake.